Bana, kabla yote hebu tuanze na tweet ambayo aliandika jamaa anayefahamika kama Hamed Abdalla katika ukurasa wake wa Twitter ya kwamba mwamba anasababisha nifanye uchunguzi wa utajiri wa vilabu vya Angola, maana huku kwetu kushare ni kawaida, tunaanza kushare tangu tukiwa nyumbani kwetu. Bana, ni kwa mujibu wa tweet ambayo Hamed Abdalla aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter siku mbili zilizopita. Of course ni katika mwendelezo ya yale ambayo anazungumziwa kuhusu kiungo mpya wa klabu ya Yanga ambaye amesajiliwa anayefahamika kama CARLINHOS, jina lake halali kabisa anaitwa Carlos, lakini jina ambalo alitumia katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile katika klabu yake mashabiki wengi wanamtambua kwa jina la CARLINHOS. Bana, ni mmoja wa wachezaji ambao of course walizua taharuki kubwa sana toka wametua katika klabu ya Yanga, walipata nafasi ya kuzungumziwa sana kutokana na umahiri wao, lakini vile vile kutokana na namna ambavyo wamekuja. Lakini achilia mbali na hilo, kwani kwa kiasi kikubwa kutoka pande za Tanzania tumezoea ngozi nyeusi kama ambavyo tumeona kina Bernard Morrison BM33 kipindi akiwa Yanga, lakini kwa sasa anafahamika kama BM3 akiwa anatumikia klabu ya Simba, na alipita katika klabu ya Yanga na alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walizua gumzo sana na walipata wasaa wa kuzungumziwa sana kama ambavyo imetokea kwa CARLINHOS katika mitandao ya kijamii, amejadiliwa sana kutokana na muonekano wake. Lakini achilia mbali na hilo, kipindi ambacho amefika tuliona baadhi ya kina dada kutoka Bongo Movie kama Wema Sepetu walianza kujigongesha, na hapo ndipo alipoamua kufunguka na kusema ya kwamba yeye ana mke na mtoto, na mtoto wake amezaliwa mwaka 2017, hivyo mwaka huu 2020 ana miaka zaidi ya mitatu. Hivyo ni baba ambaye of course ana familia yake, ana mke wake pamoja na mtoto wake, na toka ametua katika klabu ya Yanga kumezua gumzo na taharuki. Lakini kwa ambao anamfahamu anasema ya kwamba anaishi katika mji mkuu wa Angola, na kule katika mji anaotokea ni moja ya miji ambao inaongoza kwa barani Afrika kwa matumizi ya fedha nyingi sana, na hivyo katika klabu ya Yanga kutoa kwake kumezua taharuki, kumezua gumzo, kwani ni mchezaji ghali ambaye of course maisha yake ni ya juu sana, na hilo lilianza kuzungumziwa toka siku ya kwanza ametua. Kwa wale ambao wanamfahamu waliweza kumjadili hivyo kama ambavyo imezungumzwa. Lakini kumbuka kwamba Saidi Juma Makapu alisha kuzungumza kitu kimoja, kwamba siku akiwa amelala katika chumba cha hotelini pamoja na Bernard Morrison usiku mmoja, aliona mwenzake amenyanyuka amekaa kitandani na kuanza kumwangalia bila kumwongelesha kitu chochote kwa takriban dakika 20, na ndiko ambako Bernard Morrison aliamua kulala na kugeukia upande wa pili, kitu ambacho kiliibua maswali mengi kichwani mwake. Saidi Juma Makapu anasema katika maisha yake ya soka ni kitendo ambacho kilimtishia sana, kwani hakujua kwamba ni ipi ilikuwa hasa maana ya Bernard Morrison kufanya kile ambacho amekifanya. Na kwa CARLINHOS imekuwa ni tofauti, kwani kwa upande wake inasemekana bana naye amegoma kukaa chumba kimoja pamoja na wachezaji wake ambako ameweka kambi kwa ajili ya mechi atakayocheza dhidi ya Tanzania Prison. Bana, katika kambi hiyo ambayo ameweka kuna fahamu ya kwamba baadhi ya vyumba vya hotelini ni gharama, hivyo anatumia wachezaji wawili wawili, na kwa upande wake alikuwa anataka kukaa peke yake, kwani maisha ya kushare hajazoea, na ndiyo maana nikaanza kukusomea tweet ambayo nimekusomea hapo mwanzo kama ambavyo imeandikwa na Hamed Abdalla, na huyu ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye nimemuona ameamua kulifichua swala hilo kwa uwazi kabisa katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Twitter. Na katika kumfichua kwake huko aliweka picha ambayo of course pia ilikuwa inasomeka kwamba nasikia HB kagoma kushare chumba na mtu mwingine, na hilo ndilo swala ambalo limezua taharuki sana ya kwamba kwa nini kwa upande wake akagoma kushare room na wachezaji wenzake, na inasemekana ya kwamba alizua mzozo mkubwa sana, licha ya kwamba katika upande wake ameweza kuposti tweet hiyo katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika caption ya kwamba ignore this tweet, akiwa na maana ya kwamba achana na hii tweet ambayo imeandikwa katika ukurasa wa Twitter, haina ukweli wowote. Na kwa upande wake ndiye ambaye ameweza kuikanusha na kushare katika ukurasa wake wa Twitter ambao anafahamika kwa jina la CARLINHOS, ambaye of course anafahamika kwa jina la mwisho pia ambalo linafahamika kama Kamo, hivyo jina lake ni CARLINHOS_Kamo kama ambavyo anatumia katika ukurasa wake wa Twitter. Bana, of course yako ni kastori tu kadogo ambako niliona nikusogezee muda huu kuhusiana na jamaa wetu ambaye ametua katika klabu ya Yanga, na kikubwa anafananishwa na Bernard Morrison, kwani kwa upande wake alianza mambo kama haya haya. Kwanza alianza kuwatishia wenzake na kisu, lakini baadaye alikuja kufanya mambo ambayo hayakueleweka, na ndiko ambako klabu ya Simba iliamua kumnyakua na kumchukua. Kwa sasa ni mchezaji wao halali. Hivyo kwa upande wa Mwamba naye pia anaonekana ya kwamba anaelekea kule ambako alikuwa Bernard Morrison. Mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusogezea kama ambavyo zinanifikia mezani. Of course siku ya leo tulikuwa na kastori haka ambako nimeona tukazungumzie kwa undani na upana kabisa kuhusiana na ndugu yetu kijana mwenzetu ambaye ametua katika klabu ya Yanga katika lile ambalo alilifanya. Of course alikupendeza watu wengi, ndio maana wakalileta katika mitandao ya kijamii na kulijadili. Ndio maana na mimi nikaona nikusogezee ndani ya G Media TZ uweze kufahamu ya kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bana, mimi nachokuomba unipe maoni yako hapo chini ya kwamba kama mwananchi swala hilo unalionaje, ni swala sahihi ama sio sahihi? Na hata kama ametokea maisha ya kitajiri ni vizuri kufanya ambacho anakifanya. Don't forget to subscribe kama nilivyokukumbusha na kubonyeza alama ya kengele.